Unaweza kusogezea kuwa mwanaume akiingiza uume ufanye staili hizi. Pale mwanaume anapoingiza uume kuna staili ambazo unatakiwa kuzifanya mwanamke ili uweze kumdatisha zaidi. Staili ya kwanza, mwanaume anapoingiza uume katika, yani kaa hivi, ndio staili ya kwanza ambayo ni nzuri zaidi ya kumfanya mwanaume apate raha zaidi. Na wewe pia mwanaume unatakiwa umbitue mwanamke makalio kwa kupandisha juu, yani wewe umeyashika kwa ufanisi. Yaani wewe mwanaume unamshika hivi mwanamke makalio ili ukiwa una pampu kiasi chake, yaani una pampu unakatika taratibu. Na wewe mwanamke unakuwa unatoa sauti za kimahaba ili mwanaume aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo staili ya kwanza ambayo ni nzuri zaidi pale mwanaume anapoingiza uume ni kubinuka hivi. Staili ya pili ni kulala chali, kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili mojawapo nzuri sana pale mwanaume anapoingiza uume. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukalala chali. Alafu pindi mwanaume anapokuwa na pampu, hakikisha wewe mwanamke unakuwa unakata kiuno taratibu. Sio unakata sana, unakata kiuno taratibu. Unafanya mwanamke apate raha zaidi. Kwa hiyo punde mwanaume anapoingiza uume, staili ya kwanza ni kubinuka, staili ya pili ni kifo cha mende, staili ya tatu kiubavu ubavu. Kiubavu ubavu, unakuwa umelala chali, alafu unakuwa unabituka kidogo kiuno. Unakata kiuno kidogo kidogo. Ni staili nzuri sana kwa mwanamke ambaye anampenda mume wake. Pia kumbuka, mwanaume anapoingiza uume, hakikisha unafanya hivi ili uweze kumdatisha zaidi mwanaume. Kwa hiyo mwanaume pale unapoingiza uume, ni vyema zaidi ukabadilisha staili ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo ili mwanaume aweze kupata raha zaidi pale anapokuwa na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa au katika jukumu la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo staili mojawapo ni hii hapa, mwanamke analala kiubavu alafu anakuwa anakatika taratibu. Na pia staili ya nne ni hii hapa. Mwanamke unakuwa umetanua mguu juu, alafu mwanaume anaingiza kwa nani uume. Kwa jinsi anapokuwa anaingiza uume, na wewe unakuwa unakata kiuno taratibu. Hakikisha unapokuwa unakata kiuno taratibu, usikate sana. Ukikata sana ni rahisi zaidi mwanaume kumwaga haraka shahawa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa mwanaume anapokuwa ana pampu, hakikisha unakuwa unakata kiuno taratibu. Alafu na wewe pia mwanaume unakuwa unambadilisha style mwanamke tofauti tofauti, ukiona ni mwanamke ambaye hajui style. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hili, mwanaume unapokuwa na pampu, hakikisha mwanamke unakuwa unabadilisha style ili usiweze kumwaga haraka. Pia jambo lingine au staili nyingine ambayo ni nzuri sana, mwanamke amelala hivi, alafu wewe mwanaume unashika miguu yake unaweka kwenye matiti. Jinsi unapokuwa na pampu ni staili nzuri sana pale mume anapoingiza uume. Kwa hiyo staili moja hapo nzuri sana, na hii pia ni nzuri sana pale mwanaume anapoingiza uume. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana pia, mwanaume anakuwa amekaa kwenye ukingo wa kitanda alafu anakuwa amelala. We mwanamke unasimama kwa juu alafu unakalia uume, unakuwa unakatika huku umeshika mikono kwenye sakafu au kwenye simenti, kwa sababu unakuwa kama yaani unakuwa kama umeinama. Kwa hiyo ni staili nzuri sana ambayo mwanaume tu akiingiza uume unatakiwa kuifanya. Kwa hiyo ni staili ambayo inaweza kumdatisha mwanaume asiweze kutoka nje ya ndoa au asitoke nje ya mahusiano yako. Tambua mapenzi ni utundu. Kwa hiyo ni staili ya kwanza ambayo nimekuambia ni staili nzuri sana mwanaume anapoingiza uume. Staili ya pili ni nzuri sana ambayo nimekuambia. Kumbuka staili ya kwanza unakuwa umepituka hivi. Unakuwa umepituka hivi. Lakini mwanaume anapokuwa anaingiza kiuno, unapaswa ukate kiasi. Yaani sio sana, unakuwa unakata kiuno taratibu. Unakata kiuno taratibu. Staili ya pili, kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili nzuri sana. Kwa umelala hivi, alafu unakata kiuno taratibu, unakata kiuno taratibu, unakata kiuno taratibu, unafanya mwanaume anapagawa zaidi. Pia staili nyingine hii hapa. Unakuwa unakata kiuno taratibu. Yaani unafanya mwanaume anapagawa zaidi. Unapagawa zaidi. Na staili nyingine ni kushika mguu juu. Anakuwa unakata kiuno taratibu. Staili nyingine ni hapa. Unakuwa una pampu, yaani una pampu lakini mwanamke unakuwa unakata kiuno taratibu. Na staili nyingine hii hapa, mwanamke unakuwa umekaa kwenye ukingo wa kitanda ili uume uweze kuingia wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua staili moja hapo pia nzuri sana mwanaume ni kulala chali, alafu mwanamke akaanza kujipakulia chakula anachokihitaji. Kama anataka uume wote atauchukua, kama anataka nusu atachukua. Lakini pia staili ya mwisho kabisa ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke ambaye punde mwanaume anapoingiza uume, ni vizuri zaidi we mwanamke ukashika Kitanda ukashika kitanda au kiti alafu ukajivuta kiasi ili uume uweze kuingia wote, unapanua hivi mguu, alafu unakuwa unakata kiuno unakata kiuno pale uume unapoingia, unakuwa unakata kiuno, unamfanya mwanaume anakuwa anapata la zaidi. Kwa hiyo unakuwa unakata kiuno kiasi kwamba mpaka mwanaume anapagawa zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo staili ambazo punde uume unapoingia unatakiwa kuzifanya ili uweze kumdatisha mwanaume. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kuzifahamu hizo staili ili mwanaume aweze kupenda zaidi na asiweze kutoka nje ya ndoa yako. Kwa hiyo lengo la chaneli yangu ya Daima Kiganjani ni kufundisha staili ambazo zitafanya ndoa yako iendelee kudumu pamoja na mahusiano yako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufuatilia kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe mmoja wapo ambao wanafuatia chaneli yangu ya Daima Kiganjani na uweze kujifunza staili mbalimbali ambazo zitakuwa zinakusaidia katika ndoa yako. Kwa wale ambao wanafikiria napotosha ni wao, lakini mimi lengo langu ni kuweza kunusuru ndoa za watu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukabonyeza alama nyekundu andikwa subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yataweza kusaidia wewe mtazamaji na wewe msikilizaji, staili mbalimbali ambazo zitakuweza kunusuru ndoa yako na mahusiano yako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.